Tumekuja kwako, hatuwezi tukasema haya baada ya kifo chako. Hatutasubiri kusanyiko kama hili. Ndio maana kuna msanii Roma alisema, nipeni maua yangu kabla sijaondoka. Baba Askofu, kwenye kutetea haki za Watanzania umesimama mstari wa mbele. Na hakika nikupe neno la kufariji, ukisoma katika Ufunuo wa Yohana alisema usiogope kwa yote atakayokupata. Tazama, huyo ibilisi shetani atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na njaa ndani ya siku 10. Iweni waaminifu hata kufa, nami nitawapa taji la uzima. Hakika katika mapito haya mtashinda. Katika mapito haya mtashinda kwa uwezo wa Mungu. Wale wote wanaotafutwa na jeshi la polisi kwa sababu waende wakapitie mateso, mateso yanaimarisha mwili. Hata Yesu Kristo aliyapitia haya, ndio sababu ya uzima wetu. Hata Nebukadreza alikuwa kiburi sana. Siku moja kiganja kikatoka kikaandika ukutani, mene mene tekeli na pelezi, ya kwamba tumepima utawala wako unaonekana umepungua na nguvu yako tumeigawanya kwa Wajemi. Hakika Mungu watawala wanaotutesa atawapima kwa kikombe cha haki. Leo hii tunakutana maeneo kama haya, tunakuja kumuaga mama yetu, tunakutanishwa vyama vyote, tunazungumza. Kusanyiko la kisiasa, tukikusanyika tuna furaha hiyo. Tukikusanyika kusanyiko hapa la kisiasa, vyama vya kisiasa, tuna furaha hiyo. Viongozi wanaotuongoza kuanzia vijiji na mitaa tuliwachagua kwa haki. Tulichagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa au kitongoji hapa. Ni kwa nini tunajengewa chuki? Mwisho wa siku tunakutana kwenye misiba, tunazungumza kama tuna roho njema. Tunahitaji tupate katiba mpya, tupate tume huru ya uchaguzi. Tukikutana tuzungumze bila unafiki. Sisi kama kizazi cha leo tutaifanya kazi hiyo kwa maumivu yoyote ambayo watatuandikia. Kama wazee wetu mlipambania mkapata vyama vingi mwaka 1992, kazi yetu ni kudai katiba mpya, tuwe tuna amani kwenye nchi. Kesi kama za kina Mbarikiwa, Mama Kipesile, tukipata katiba mpya hatutakuwa nazo. Maumivu ya uchaguzi hatutakuwa nayo. Maonevu ya mahakama hatutakuwa nayo. Mimi nimekaa gerezani siku 133. Niliyokutana nao gerezani sio wanachadema, ni Watanzania wanaonewa na nchi yao. Hakuna mtu anayejutia kwamba nikitoka tukio hili naliacha. Wengi wanasema nimeonewa na serikali imeweka watu mahabusu miaka 8, miaka 6, miaka 7. Ni ndugu zenu wengine wapo gerezani wameonewa. Leo hii hapa wakimsingizia mtu hapa, mtu yeyote awe Chadema sio Chadema, kwamba wewe umeua, twende mahakamani. Kitendo cha kwenda kusimama kwenye kizimba cha mahakama, uwe umeua uwe haujaua, kwa katiba ya sasa utakaa gerezani zaidi ya miaka 4. Serikali inaendelea na uchunguzi, uwe Chadema usiwe Chadema. Katiba hii ina umuhimu wowote kuendelea kuikumbatia? Tunataka serikali ibadilishe katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wachunguze kwanza ndio wakamate. Mdude yule pale amekaa gerezani kwa kesi ya madawa ya kulevya mwaka mmoja na nusu, yule Mdude pale ametoka leo, huyu hapa. Watu hao wataipenda serikali yenu? Mimi nitaipenda kweli serikali, hata kama mna ushawishi kiasi gani? Na huku na nyinyi iena iena tumepigwa fedha za kokoa, oh, leteni kwenu CCM, serikali yenu aminifu na sikivu, leteni kokoa, leteni. Wamepiga, wamewapa pesa. Wale waliochukua kokoa ni CCM au Chadema, ni Chadema wale. Ile serikali ya Chadema ile. Tukizungumza tuwe tunasikilizana ndugu zangu. Leo hii nimefika hapa Kyela, mnalalamika na nyinyi hamna haza ya maji. Mna ziwa liko hapa, samaki wana maji lakini wana Kyela hawana maji. Tukizungumza mtuone kama ndugu, kwa sababu tunasema yale ambayo watu wengine hawawezi kuyazungumza, ndugu zangu, kwa lugha ya upole kabisa. Leo hii ukienda dukani kuna mtu anatoa kadi ya Chadema kupata sukari, unatoa kadi ya CCM kupata mchele pale dukani.
Mchele buku 3, CCM, Chadema wote kama 2000, wote 2000, uongo kweli? Ukienda hospitalini naambia mama leta kadi yako ya Chama cha Mapinduzi nikuhudumie hapa. Matibabu kwa mjamzito CCM, Chadema, kafu wote matibabu tunapigwa wote. Mafuta ya taa CCM, Chadema wote tunapigwa. Askofu, mtumishi, katekista wote tunapigwa, uongo kweli? Sasa haya tunayosema ishu ya bandari, hata kanisa Katoliki simesomewa kanisani. Namuonea mtu hapa. Wale viongozi wa kanisa wanawasingizia watu wale. Si wamewasomea kanisani waraka wa kanisa Katoliki. Kwa hiyo baba yangu askofu, acha tuseme Mungu akupe safari nyingine ndefu zaidi, tuendelee kuyafaidi matunda yako. Kama uliweza kusafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza ukaenda kupigania katiba mpya, umesafiri nchi nzima kwenda kupigania neno la Mungu. Neno la Mungu linaendana na haki. Kama ni mtumishi wa Mungu unayejua dini, kazi yako sio kuiombea tu kanisani serikali na kuisifia. Hata kuikosoa serikali pia ni kazi ya utumishi wa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, mkiwa kwenye madhabahu ya Bwana, baada ya kuiombea serikali ya Chama cha Mapinduzi na viongozi wake, baada ya kutuombea sisi viongozi wa kisiasa, baada ya kumkemea shetani na nguvu zake zote, lazima tuiseme serikali ya Chama cha Mapinduzi itende haki katika taifa. Leo yanayoendelea Gaza na Israeli ni kwa sababu haki imekosekana. Uongo kweli? Kama kuna haki, kuna upendo, hakutakuwa na mapigano. Amani ya kweli ni upendo. Amani ya kweli ni haki. Baba Askofu, sisi tumesimama pamoja nawe, tumekuja kukushika mkono.